Hello guys, mmeshindaje? Habari ya siku? Kama kawa, welcome to my channel, subscribe to my channel, comment, like, na kama kawaida kila kitu itakuwa sawa. So my people, mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu yani nilikuwa natamani tu, nilikuwa nasema kama ningelikuwa Senior Dave ningeenda mlimani. Na kile kitu ambacho nilikuwa natamani kimetendeka. Yaani nilikuwa naomba tu Mungu, si Senior Dave juu vile huyu Mavi Ngumu ameonyeshana kule, vile wao kina Stano wameonyeshana kule, huyo Mavi Ngumu mganga wao huyo, vile wameonyeshana kule. Yaani nilikuwa natamani tu Senior Dave waende atafute Pastor Joshua, waende mlimani, wa break hizo nini zao zote, hizo mauchawi zote wa break zote. And finally God has answered my prayers. At least niko na amani moyoni. Maana hata sasa tukienda kutafuta Ibrahim, tukienda kutafuta house girl, kila kitu itaenda nywe. Maana tumetanguliza maombi. Na mimi kitu huwa najua, ukienda mlimani, wallahi wacha niwaambie, ukienda mlimani ni kuzuri. Hey! Mlimani ni kuzuri, hata penye niko tu sahi. Yaani naomba tu Mungu. Yaani tu siku yenye nitaenda nyumbani. Mlimani kwanza. Yaani hata kwanza ngoje kanisa. Mlimani kwanza. Okay. Kama hujaenda mlimani, jaribu uende. Ni kuzuri. Yaani unaomba tu hivi. The moment unashuka tu, God has answered. We. Hey, mimi niko na testimony. Niko na testimony. Naweza wapi? Niko na testimony yenye Mungu alinifanyia. Hey. Kama hujaenda mlimani, jitayarishe uende. Wallahi, hiyo shida uko nayo itaisha. Sacrifice yourself. Nilienda mlimani for 10 days. Na nilishuka na majibu. Unashuka na majibu. Bora ukuwe na imani. Okay, mlimani ni kuzuri. Yaani naonanga tu watu wanaenda mlimani, natamani tu nikuwe mlimani. Natamani tu nikuwe mlimani. The moment Senior Dave ameenda mlimani, hivyo ndio vita zimeisha. Hivyo ndio vita wanaenda kuwin. Wakienda kubreak hizo mauganga hizo zote. Hizo nguvu za uganga zote hazitakuwa na nguvu tena, zitakuwa powerless. Zitakuwa powerless, my people. Tunaenda kuwin. House girl tutapata, huyo mtuse tutamwendea, tutampata kwa imani. Tunasemaga kila kitu utangulize Mungu. Juu sasa hawa watu wanatumia vitu za kiuchawi ama wanatumia nguvu za kiuchawi. Nguvu zao sio kama zenye uko nazo. Nguvu zao wanapewa. Mliona hata Stano akiongezewa nguvu pale akipewa pete. So nguvu zao ni za kiuchawi. Nguvu zao ni za kishirikina. Nguvu zao ni za kishirikina. And to win that game or to win that mission, Lazima tutangulize Mungu. Na hata mmeona Champe amekuwa tu poa kwa gari. Amekuwa tu vizuri kwa gari. But the moment Champe amefika tu kwa mlima pap, tumbo. Tumbo. Oh, hakuna cha tumbo hapo. Kumbukeni Champe vile amekuanga kule. Kule mnini kwa magaidi kule. Hajaiombewa. Elvis na nani na Senior Dave ndio walienda wakaombewa. Lakini Champe hajaiombewa. So hizo mapepo ziko kwa tumbo yake zinamsumbua, zimejua maombi inaenda kufanyika. Na the moment Pastor Joshua ataombea Champe, atarudi tu sawa. Unajua vitu ni kama mapepo zinasikia tu kitu maombi. Mapepo zinaogopa maombi by the way. Mapepo zinaogopa maombi sana. Maombi haziendanangi. Kila kitu kitakuwa sawa. Wacha wa break hizo covenants, wacha wa break hiyo mauchawi, wapigane na hizo nguvu zao za uganga, wapigane nazo. Watakuwa washindi. The moment watashuka kwa hiyo mlima, hata nyinyi mtafurahia tu. Mambo itaenda tu sawa. Kila kitu Kama Mungu ataambia Pastor Joshua, Mungu ataonyesha kuna Pastor Joshua anajua, najua ukiwa mlimani Mungu anakuonyeshanga vitu mzuri. Okay. Anatamani kitu yani. Ukiwa mlimani Mungu anakuonyeshanga vitu mzuri mzuri sana. Na sio vitu za uongo, vitu za ukweli. Vitu za ukweli. Hata Pastor Joshua hata akianza kuomba, Mungu atamuonyesha who is mavi ngumu. Atamuonyesha kila kitu from A to Z. Atamuonyesha. Na atajua vile atapigana na hizo nguvu zao. Unajua mambo mzuri, Mungu anakupeanga direction. Mungu akishakupea direction, unaona, akishakupea direction, unajua vile utaombea hiyo kitu. Maana amereveal kitu. So utaomba according to what God wants. Ama utaomba kulingana vile ulikuwa unataka Mungu akusaidie uombe juu ya hiyo kitu. Utafanikiwa. Utafanikiwa. So let us wait. Mambo ni vulai vulai. Mimi vile wameenda kwa mlima, mimi ya lai, mimi niko sawa. Sina sahi siwezi tetemeka. Siwezi tetemeka sahi. Ati mavi ngumu, ati stano. Tumemaliza hiyo story. Tumemaliza hiyo story. Tumemaliza hiyo story ya waganga. The moment tumeenda kwa mlima, hakuna kitu ngumu hapo. Maana kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mungu. Kupitia tu kwa Mungu peke yake. Kila kitu. Vitu zote zimefichika zinafichuliwa. Yeah, ukiwa kwa Mungu, vitu zote zinafichika zinafichuliwa. Yes. So my people, sasa wacha tuwaombee tu. Warudi, wakirudi wakiingia mission. Isiwapee stress, isiwapee hard time. Wacha hiyo mission iende sawa sawa. Wacha hiyo mission iende samba sambamba. Samba sambamba. Yes, mi napendanga vitu zikienda sawa sawa. That's why I like saying sawa sawa. So my people, bye bye. Subscribe. Tukutane baadaye.